Uingizaji wa wachezaji wengi wapya, pengine Simba anaweza akapitia changamoto zozote
Ushindani ni ushindani tu, haujalishi umeingiza wachezaji ama hujaingiza wachezaji. Amri Zaka anasema kwenye CAF Champions League na michuano yote ya bara la Afrika kwa vilabu, kinachotazamwa ni wewe unataka nini na una mission gani, unaitekelezaje hiyo mission uliokuwa nayo. Sio swala la wewe kwenda kushinda tu ama kwenda kucheza, ni swala la kuyajua mashindano yanataka nini na wewe unafanya nini ili kuweza kushinda hayo mashindano. Otherwise hakuna kitu kipya wala hakuna kitu kigumu hivyo cha kumfanya mtu aweze kupoteza pumzi ya kwamba sasa hapa naendaje, kwa sababu hata ukizungumza usajili mpya, na wao pia wamefanya sajili zao nyingi tu mpya, wamefanya sajili zaidi ya 8. Sasa sajili 8 ni maana yake ni karibu first 11 nzima, sivyo? Wanahitaji muda hivyo, lakini wanaye Christopher Mabululu, sivyo? Wana wachezaji, wana kundi kubwa la wachezaji ambao wamekaa pamoja, lakini pia wengine ni wapya, 8 ni wapya. Ukishasema wachezaji 8 ni wapya, maana yake timu kubwa ni ngeni pia.
kutokana na kile ambacho nakizungumza na Simba ya kuwa kwa sasa hivi wanajenga timu. Wasipoweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, manake ni kuwa hamna ambacho tutaweza kuwadai.
No excuse. Hakuna sababu, hakuna utetezi. Kujenga timu haina maana kwamba timu ifungwe tu ama timu ikose matokeo. Kujenga timu ni kutengeneza msingi imara kwa ajili ya siku zijazo, lakini haina maana kwamba ukose matokeo afu uone ni sawa.
Upete, tulikuwa na timu nne ambazo ziliweza kufuzu katika michuano hii ya kimataifa. Namzungumzia Coastal Union, Azam, Yanga pamoja na Simba, lakini ameendelea kubaki Yanga pamoja na Simba. Pengine ni kwamba kwa Tanzania ni timu hizi mbili tu na hiki ndicho ambacho kitaendelea. Tutaweza kupata timu zingine ambazo zitaweza kuonyesha competition kimataifa tukimtoa Simba pamoja na Young Africans.
Ndio tafsiri yake, lakini pia inaweza kuwa na tafsiri kwamba tumewekeza zaidi kwenye hilo eneo kuliko maeneo mengine, ama Simba na Yanga wamejitambua kuliko timu nyingine. Kwa hiyo we do expect the same, lakini kwa Azam FC nafikiri hata wao wenyewe itakuwa inawaumiza kichwa. Wanahitaji kupata muda mrefu wa kuendelea kuzizoea hizi mechi za Champions League, then wataweza kucompete.
Pengine ugeni ndio unasababisha haya.
Absolute, kwa sababu Champions League na namna yake ya kucheza, na hata kwenye ligi tumekuwa ukiona wakistruggle, so hakuna maajabu.
Tumalizie na hili la timu ya taifa ya Tanzania. Juzi imeshindwa kupata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Ethiopia, moja ya mchezo ambao watu wengi sana tulitarajia kuona Taifa Stars ikiweza kupata ushindi na hasa na ukitegemea hamasa ambazo ziliweza kuwekwa. Tatizo ni lipi Upete kwenye timu ya taifa ya Tanzania hasa katika uwanja wa nyumbani kushindwa kuweza kupata matokeo kwenye mchezo muhimu kama ule?
Jose Mourinho anasema, if I speak I will be in trouble. Sitaki kutumia hiyo kauli, lakini tuna mechi muhimu sana dhidi ya Guinea. Sidhani kama ni muda sahihi wa kuendelea kulaumiana, lakini walimu wanaweza kaboresha tu maeneo machache ili kuweza kuhakikisha timu inashinda. Na bahati nzuri ugenini tumekuwa na rekodi nzuri. Kwa hiyo hatuwezi kuendelea tukawa tunaendelea na mjadala wa Ethiopia, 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 kwa sababu ishapita, ishatokezea hivyo, sivyo? Tushasare, tushapoteza alama 2. Tunao nafasi ya kujipanga dhidi ya Guinea, twende tukapambane tupate alama 3.
Kuna haja sasa ya mwalimu Morocco kuweza kuita wachezaji ambao waliwaacha kama Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva ili kuweza kuongeza nguvu kwenye michezo ambayo imeweza kusalia.
Kwa kile tulichokiona kwa waliocheza ama kwa kilichochezeka, ni heri ya Samatta mgonjwa kuliko baadhi ya wachezaji wazima.
Kwa nini?
Yes, ndio uwezo. Yaani Samatta mgonjwa ana nafuu kuliko wachezaji wazima.
Kuna haja sasa ya kumuita Mbwana Ali Samatta.
Absolute.
Haji Mnoga na international players kama hao wameachwa.
Yaani wale wote ambao wamekuwa wakitusaidia waitwe tu waje waongeze nguvu.
Bwana, mimi Upete nikushukuru sana na nikutakie majukumu mema. Asante. Hii ni Wolves Sports Media. Siku nyingine unakaribishwa tena.
Inshallah. Shukran.
Bwana, mimi ni Florence Renatus, tumemaliza mahojiano yetu pamoja na Nazareth Upete. Kile ambacho tulitamani wewe kuweza kukipata, tunatumaini umeweza kukipata. Kwa taarifa nyingine za kimichezo basi usisahau kusubscribe kwa wakati huu. Nikutakie tu wakati mwema.